Faraja, wanaume wanapenda kuishi na watu watii. Hiyo sisemi mimi, anasema aliyewaumba. Anaona mwanamke ili aishi na hili ni jamaa, mambo yaende vizuri. Mwanamke anatakiwa kujua kwamba huyo mtu Mungu alivyomuumba, kodi za Mungu zilizoko ndani yake. Mwanamke anapenda, mwanaume anapenda kuishi na mtu anayemtii. Mwanaume hapendi kuishi na mtu ambaye wanashindana akili. Mwanaume hapendi kuishi na mwanamke ambaye wanashindana hoja. Mwanaume hapendi kuishi na mtu ambaye wanashindana nani zaidi. Mwanaume hapendi kuishi na mtu wanapimana mbavu, nani ana ubavu zaidi. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Maana wanaume ni pamoja na mimi mwenyewe. Yaani ndivyo Mungu alivyotuumba, kutuumba, yaani ametuumba katika namna ya ajabu. Ametuumba katika namna hiyo, mtatusome kule. Sisi yaani hatupendi kuishi na mtu ambaye tunapimana mbavu. Na Mungu unajua akasema uwe msaidizi, maana alijua fahali wawili wote kazi moja. Ndio maana akasema huyu kwa nini nimemuumba hivi, ninayemletea partner wake lazima awe ni mwenye kutii. Akikosea kanuni, fahali wawili hawezi kazi zizi moja, litapasuka hilo zizi. Na kuna ndoa zimesambaratika, zimeharibika, zimekufa kwa sababu mwanamke hakujua, anadhani anaweza kaishi na wanaume vyovyote anavyotaka. Jamani, mwanaume ndivyo ilivyo. Akikupa hela mume kwamba hii weka, mimi nafugafuga sana, mimi nalimalima sana, weka hii hela ni ya kununulia mbolea. Maanake wakati wa kununua nini mbolea ukifika. Si unajua mimi nimeoa mke ambaye ametoka kwenye familia ya wachakalikaji, anaweza akajaribiwa hiyo hela na yeye akaanza kuitumia kwa uchakalikaji wake, kwa utafutaji wake, kwa biashara. Sasa ole wa hiyo biashara yenu ikapotelea kule. Na hapo ndipo anaposhindwa kutii wanawake wengine. Ameambiwa tunza hii hela maalum kwa kazi fulani, kwa sababu ametoka katika asili ya wachakalikaji, anaichukua ile hela anaingiza kwenye miradi anayejua yeye. Sasa ole ikaenda, maana kwenye miradi bwana kuna kupata na kuna kukosa, ikapotelea. Sasa siku sasa imefika, mvua imenyesha kama hivi, hebu leta hela nataka nikanunue mbolea pale mjini, siku zinachukuliwa sana, sisi tukakosa, hebu leta mara moja, nikimbie nikawahi. Nasema samahani, naomba tuongee baadaye. Bwana, baadaye tena vipi? Ndio mnasemaga wanaume wenyewe ni wakali. Baadaye nimeleteni niwahi kule mbolea aina hiyo, nisema yani karibu inaisha. Nimeongea na muuzaji mmoja amesema ananishikia. Sasa sikuwa tunakuwa mkali, sio mkali, wewe sio mtii. Na kwa kutii kwako kunaleta matatizo kwa watu wanasema ni wakali. Na Biblia yangu inasema mkitii mtakula mema ya nchi. Ukitaka kula mema ya mume wako, faraja uwe mtii. Na wengi wenu hapa mmeshindwa kula mema kutoka kwa waume zenu kwa sababu ya kutokutii. Mseme amina, mbona mmekaa kimya? Mumekosa. Hawajala mema. Utakulaje mema wakati mtii mume wako? Hata juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikasema mke wangu ametii. Mwakani Mungu akinijalia nampa majira nayejua mimi atashangaa na msafu, maana amenitii sana, nitamletea kakubwa kidogo kuliko kale. Kwa kutii kwake mimi hajanidai wala hajasema kama nimekatoka kaka kadogo na nini, lakini nilikuwa naongea na mtu mmoja, namna alivyonitii lazima ale mema yaishi. Nimepanga mwakani Mungu akinijalia nina msafu na kakubwa kidogo kuliko kale. Utii wake umenipa mimi deni. Tungekuwa tunashindana, maana nyumba zingine, yaani ukipita hapo nje ya nyumba zao saa 5 saa 6 huko ndani ni kuguru kuguru tu. Baba huyu kuna mama kengine kanapanda zaidi kule, nini usinichezee. Tulikutana tuna 32 wote. Wenzangu, hapa mngekutana mna 40 wote. Hakuna, tulikutana watu wazima hivi, mameno yetu 32. Hey, baba akija hivi anakuja hivi. Baba sio anajitahidi kwa kweli, naye ni mwanaume sasa, onekana basi tumfunike akipanda kana kama kameruka kama kule juu zaidi. Mwisho mtaa wote wanasema hivi kwa baba fulani na mama fulani hapo leo hawajalala usiku kucha. Hiyo nyumba ni Anakuja juzi akataka kutii, asema nyamaza, anyamaza na mdomo unalipia wewe bili ya umeme. Sina sema mwenyewe. Anasema tu mama, tunasema vile wameconnect umeme. Ni nyamaza, si mdomo. Kwa nalipia wewe bili kama ya umeme. Nasema ndugu yangu tii Faraja. Huku kwingine nasindikiza, tunarudi kwako Faraja, tii. Utakula mema ya nchi. Ndoa sasa inahusu watu wawili. Nizungumze mambo machache sana kwa mwanaume, na ninaomba Beni nisikilize vizuri. Beni, naomba nisikilize vizuri sana. Adamu alipopewa yule mwanamke, utaona pale alivyojidai. Na mimi namshangaa sana mwanaume asiyejidai na mke wake. Wengine yeye anaweza kumtambulisha mke wake, huyu alikuwa na tatizo. Na wengine sio kwamba mtu amechelewa wala nini, wanaenda mahali fulani kwa kitu fulani, anaambia mke wake tangulia, na mimi nakuja. Yaani hata hujasikia kutembea pamoja naye. Ama anatangulia anaendaga, si kwamba muda umeishi, swala la muda ni jingine, muda upo, lakini napata shida kuongozana na mke wake. Jamani, Beni, tumesoma kitabu cha Mwanzo pale, Mungu alipoona sio vema akamlaza usingizi Adamu, akatoa ule ubavu akaufanya kwa mwanamke. Mungu akamleta yule mwanamke kwa nani? Kwa Adamu. Adamu tunaona pale alipopokea, alipokea kwa mbwembwe, kwa majigambo. Anasema huyu sasa ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa wangu, na akamtaja na jina pale, ataitwa mwanamke. Ilikuwa ni jina la kifahari, anamtukuza, anajisikia vizuri, ana feel pride kuwa na kitu kama kile, kuwa na mtu kama yule. Yaani alijidai naye. Mahali pengine watu walisema unajua askofu kwanza anajidai sana na kale kamama ase, mimi najidai nako sana. Yaani wewe ukiona sio wa maana, lakini kwa mimi ni wa maana sana. Na nimejidai nako wakati bado kafupi hivi kembamba. Sasa wewe sio nisijidai, nimetuna namna hii. Najidai sana wakati na kamke kake na kamejidai. Mara nyingi akisema anasema kamke kake. Najidai yeye, sianzishi mimi. Wa kwanza kujidai ni Adamu. Na ukiona mtu ajidai na mke wake, jua ana matatizo na mke wake. Una matatizo gani wewe ujidai na mkeo? Kuna matatizo hapo. Na ndio maana mimi nikihubiri hapa mara nyingi watu wa kanisani kwangu hapa wanajuaga, yaani mara nyingi namleta hapa, basi nimshike tu mabegani hivi. Mimi najidai na mke wangu. Sasa ili uendelee kujidai na huyu mwanamke, tunamkabidhi leo bei huyo Faraja, tunamkabidhi leo. Aliyewaumba wanawake na maelekezo, unakaeje na mwanamke? Ana maelekezo. Elekezo namba moja tulipata katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 25. Huyo aliyeumba mwanamke huyo anatoa maelekezo mwanaume, ili mwanamke akufae, mambo ya kuzingatia unapokaa naye. Moja, na hilo wanaume wengi imewashinda. Moja, anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Jambo la kwanza, mwanaume Beni, unatakiwa kumpenda huyo mwanamke utakabidhi leo. Pengine umetaka kumwoa Faraja, uliangalia kope zake zilivyokaa. Pengine umempenda Faraja kumwoa, umeangalia Mungu alivyombariki mjukuu mimi amejaa tele. Hata nashangaa kwamba alipokuwa chuoni wanasema alikuwa ni waziri wa michezo na alikuwa anakimbia. Unasema huyu kimbia alikuwa anaanzia wapi? Lakini rais wa chuo yuko hapo aliyesoma naye. Kumbe alisema alikuwa waziri wa michezo bwana, alikuwa anakimbia kumbe. Kuna watu wengi wakishakuwa na nyama mingi na nyama nyingi vile kukimbia huwa ni shughuli. Kumbe Beni anamuoa mwana mazoezi. Hongera sana. Ona vile mtu akienda kupiga hodi kule kwa Beni. Alafu Beni anambia mama, hebu wasikilize. Alafu anatuambia mjukuu wangu kule alivyoshiba.
Ama ni vibaka vibaka wanaanza sasa, samahani mama, umekosea nyumba haikuwa hii. Beni uko salama kule ndani. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini ili aendelee kukufaa rafiki yako. Mimi sijui nimpendea nini. Labda amani ya Kristo moyoni mwako ama nini? Vyovyote vile, sio kusikiliza sauti yake ama kope zake ama macho yake. Vyovyote vile. Ama weusi wake kama mimi. Vyovyote vile. Lakini Mungu aliyemuumba mwanamke awe mkuu, mweusi, mweupe, mnene, mwembamba, wewe ukiamua kumwoa huyo mwanamke, kanuni ya kwanza ya kuishi naye ni kumpenda. Ni kumpenda. Ni kumpenda. Na kumpenda, na kumpenda, na kumpenda, na kumpenda. Watu hao wawili wanataka kuingia sasa katika hali ya takatifu ya ndoa, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki ya watu hawa wasiunganishwe kwa halali na aseme sasa au anyamaze siku zote. Nafasi hii ilishatolewa siku 21 kwa mujibu wa sheria za nchi, tangazo lishabandikwa kule na hatukupata pingamizi. Kwa hiyo hiyo inajifuta yenyewe kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa. Na wataka ninyi muungame sasa, mmoja wenu akijua kizuio cha kuwazuia usiunganishwe katika hali takatifu ya ndoa, kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamuliwa na neno la Mwenyezi Mungu hawaunganishwi na Mungu, na kisha ndoa yao si halali. Kuna mmoja wenu ana kizuio chochote cha kuwazuia msiunganishwe? Mpe bwana harusi hapo atuambie kama kipo ama hakipo cha kuwazuia. Mpe maiki huo msimamizi. Kuna kizuizi chochote ama hamna?
Hapana.
Tunaomba mpe bibi harusi. Kuna kizuizi chochote cha kufanya msiunganishwe katika ndoa takatifu ama hakipo? Hakipo. Tuwapigie makofi watu hawa, wamejilinda, watu hawa wamejitunza. Tukisema hivyo tuna maana kwamba tunawaapisha, kwa sababu kuna ndoa zingine wanasema tunafungisha, kumbe wenyewe walishafungishana. Tutaomba hapa tunawaunganisha, kumbe wenzetu walishaunganishwa, alafu tukawa tunamdhihaki Mungu. Kwa hiyo tunauliza vile ili sisi kunao mikono yetu. Beni, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndio, sema ndio, naomba Mungu anisaidie, na kama hapana, basi tuambie.
Ndiyo, naomba Mungu anisaidie.
Faraja Mdete, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa naye siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndio, sema ndio, na kuhitaji msaada wa Mungu akusaidie, na kama vinginevyo utuambie hapa hapa.
Ndiyo, naomba Mungu anisaidie.
Naomba Beni, shika mkono wa kuume wa Faraja, shika mkono wa kushoto wa Faraja. Beni, naomba shika mkono wa kulia, shika wa kulia huo wa Faraja, kisha msogezee maiki hapo, kisha useme yafuatayo. Hiki ni kiapo, unamwapia Faraja, ndio maana yake. Ukisha kuwa tayari, Beni, sema ninakupokea wewe Faraja Mdete
Ninakupokea wewe Faraja Mdete
kuwa mke wangu wa halali wa kukuoa,
kuwa mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa na wewe siku zote kuanzia leo,
katika hali njema ama mbaya, katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema au mbaya,
katika Uzima ama ugonjwa,
Katika uzima au ugonjwa,
katika umasikini ama utajiri,
katika umaskini au utajiri, nitakupenda na kukulinda siku zote nitakapoishi, sote wawili.
nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Sema, kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri.
Unampa yeye nadhiri yake. Naomba uachie huo mkono. Nina mambo mawili hapa ya kuyazungumza. Siku za leo tuna wajuaji wengi. Kuna watu mpaka wamejifanya wajuaji kuliko wachungaji. Wanasema kwa nini wakati mnafungisha ndoa mnasema watu wapiane katika hali njema ama mbaya, katika ugonjwa ama uzima? Yaani hao watu wanajitoa ufahamu mchana kweupe. Wanasema kwa kufanya hivyo mnatabiri kutakuwa na ugonjwa. Jamani, duniani hapa sio paradiso. Duniani hapa tuna nyakati mbaya, tuna nyakati nzuri, tuna nyakati za uzima na afya, tuna nyakati za kuugua, tuna nyakati za kupungukiwa, tuna nyakati za kuishiwa, tuna nyakati za utele. Tuwapo chini ya jua, nyakati zinatofautiana. Mtu akijitoa ufahamu eti anatia kiapo, itakuwepo ni hali njema tu, anajipa tu ukasuku. Hata mtu aliyeshuhudiwa sana na Mungu kwamba ni mkamilifu, anaitwa Ayubu, aliishi duniani. Kuna wakati alikuwa tajiri, kuna wakati alifilisika, na mke wake hakuwa na viapo kama hivi. Mke wake alipoona mume wake amefilisika na ameugua, akaamua kuachana na mumewe, akatafuta wanaume wengine, na ili ahalalishe hilo akamwambia mtukane Mungu ili afe, ionekane ni mjane yule aliyekwenda kuolewa kwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliugua, lakini sio kwamba alitenda dhambi. Alikuwa tajiri, alifilisika, sio kwamba alitenda dhambi, lakini baadaye tena Mungu alimtajirisha maradufu. Tuwapo chini ya jua, chochote unaweza kukutana nacho, lakini sio mwisho wa maisha yako, kwa sababu Mungu wetu ni msaada unaonekana tele wakati mambo yalikuwa yameenda vibaya. Ndio maana tunaapiana, hatuwezi kujidanganya hapa eti Faraja mtakaa uumwe huyu jamaa ape ukiumwa si akatoroka. Maana kuna wanaume wamewatoroka wake zao walipoumwa. Anasema nimeuguza, nimechoka. Hutakiwi kuchoka, huyo ni wa kwako. Mseme amina. Na kuna wanaume wengine tunataka tukamate kwa pime akili. Anauguza mke wake, anasema nimechoka, eti anarudisha kwa wakwe. Mzee Mdete ametoa yule pale, unarudisha wapi? Huyo ni wa kwako wewe. Shemeji yangu mimi aliyeoa dada yangu ambaye mimi nilipokea sio kutoka kwake, alimuuguza dada yangu eti akamrudisha dada yangu kijijini kule kwa bibi kizee, mama akarudisha, eti na mimi nimeuguza nimechoka. Tunaapiana hapa, hiyo ni ya kwenu. Seme amina. Na kuna wanawake wengine wamewatoroka waume zao walipofilisika, wengine walitoroka waume zao walipougua baadaye kidogo anakimbia. Tunaapishana hapa madhabahuni katika hali njema na mbaya, kwamba wanaapiana watakuwa pamoja mpaka Bwana watokee, na Bwana hakosi kuwatokea watu wake katika umasikini na katika utajiri. Tunaapiana hapa. Kwa hiyo hizo ni imani potofu, na wanajitoa tu ufahamu. Hapa duniani huwezi kujifanya kwamba wewe yani ni kichwa sana. Ikitokea ni neema tu ya Mungu, lakini hayo yanaweza yakatokea. Na tunapoapishana hapa sio kwamba tunaomba yatokee, tunaapishana ili kesi yakatokea, yametokea. Wangapi mmenielewa? Nipungie mkono hii. Maana wanasema hawasemaji habari za kesho, wanasemaga habari za unakotoka, wanasemaga habari za asubuhi, habari za jana, huko nyuma, huko unakokwenda huko mbele sio watu tu. Faraja, nawe naomba ushike mkono wa kuume wa mume wako, alafu utoe kiapo kifuatacho. Sema, mimi Faraja Mdete
Mimi Faraja Mdete
ninakupokea wewe Beni Kaberege
ninakupokea wewe Beni Kaberege
kuwa Mume wangu wa halali wa kunioa,
Kuwa mume wangu halali wa kunioa,
kuwa na wewe siku zote kutoka leo,
kuwa na wewe siku zote kutoka leo,
katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima,
katika hali njema ama katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutii
nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
siku zote tutakazo.
Kwa hiyo nitakupa nadhiri yako.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yako.
Shia ule mkono, alafu mniambie mtatoa na kupokea maana gani kuonyesha kwamba mtazitimiza kwa uaminifu hizo nadhiri zenu ambazo mmezitoa leo hapa madhabahuni. Mtatoa na kupokea maana gani? Mara nyingi hapa tunataka mwanaume atoe nadhiri ya pete na mwanamke atoe nadhiri ya pete, kuonyesha hizo ni amana tu, kuonyesha kwamba mtatimiza hivyo viapo. Na hata kama hivi vitu havitakuwepo, lakini viapo vinaendelea kufanya nini? Vinaendelea kubaki. Mimi nilipokuwa tarehe 25 mwaka 87 mwezi wa kwanza nilikuwa na pete hapa, mke wangu alinivisha. Leo mimi sina pete. Ile ilikuwa ni amana, kilikuwa ni kiwakilishi tu. Na nilipoipoteza sihangaiki kutafuta nyingine, maana kitu chenyewe hasa kile kiapo. Wakati nachunga kule vijijini, nienda bafuni kuoga, nikaona inanitinga, nikachukua nikaitundika hapo. Nilipomaliza kuoga nikasahau, nikakumbuka kesho yake nilisahau pete bafuni. Nilipoenda upepo ulipuliza isha ile. Lakini kiapo nakitunza, kile ilikuwa ni amana, ni kiwakilishi. Sasa hivi vitu watu wengine wanatumia ile haipauki, haina kiungo, haina nini na nini, ni mbwembwe tu. Lakini hii bwana, vyuma tu vinaweza kupauka, lakini kiapo chako kisipauke. Faraja inaweza kumkangia Beni hapo akanenepa mpaka hiyo kwetu naambika leo haitoshi. Lakini kiapo kibaki pale pale, kinachohitajika ni uaminifu. Naomba basi mara moja bwana harusi tumishie bibi harusi mkono wake wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwisho, tuwikie hapo hiyo amani yako. Nyosha mkono wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwisho. Hicho chenye pale, waandishi wa habari wanataka kuwa wanachukua pale. Nyanyua kabisa hapo juu, Faraja tafadhali, ili picha zitoke vizuri, kwa sababu naenda kuhubiri huko na huko. Walioanza kuongea kuwahi basi wapate habari huko huko, waanze kuomba maombi kwingine. Barikiwe sana, naona weka vizuri. Sawa, weka vizuri bwana. Utaenda kuingia jikoni ukitekweta kidole shauri yako. Safi sana. Basi tumuulize pia Faraja, utatoa amana gani kuonyesha utatimiza kwa uaminifu hiyo viapo? Utamtii, utamheshimu, utamlinda, utamtunza, utampikia vizuri. Unatoa amana gani? Na yeye kumbe ana pete yake pale na anavika mkono ule ule wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwishoni. Nyanyua juu kabisa, Faraja. Watu wanataka kuchukua picha za matukio. Hapo ninaomba msimame wote wawili kwa pamoja, kwa haraka haraka msimame, alafu mkishasimama, naona mimi nimeanza kazi ile pale pale. Nyanyua juu kabisa pale. Nataka tuzione hizo pete pale, na waandishi wa habari wanataka kuchukua hilo tukio. Na kuchukua hilo tukio, na pete hii iwe ukumbusho siku zote wa nadhiri hizo mlizozifanya siku ya leo, tena iwe alama ya upendo wenu ambao mnapendana. Meinua juu bado, nilikuwa nasubiri watu wamalizie tukio la kuchukua picha. Bado mpandishe juu kidogo, tuchukue hapo inaonekana vizuri. Mmeziona hizo pete aliyowaunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Na tena kwa kuwa Beni Kabelege na Faraja Mdete wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hayo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu, ninasema kwamba hao ni mtu mume na mkewe pamoja katika Jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awalinde na awaweke salama. Naomba msogee hapa mbele. Tunamuunganisha Beni Kabelege na Faraja Mdete pamoja katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kuwa Mungu mmoja. Baba katika jina, kuwa mwili mmoja. Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwema na mwaminifu, kama uishivyo katika jina la Yesu, uwabariki kama mume na mke katika jina la Yesu, waponye kama mume na mke katika jina la Yesu. Kwa damu yako tunawaungamanisha na kuwa mwili mmoja tangu sasa. Wabariki wanapoingia, wabariki wanapotoka, katika jina la Yesu. Kawape uzao wa watoto wa kike na kiume, wakazunguke meza yao. Bwana, kabariki kazi za mikono yao, bariki wakilima, bariki wakifuga, bariki wakifanya biashara zaidi sana. Bwana, kaibariki huduma ya utumishi kwa ajili ya kazi ya ujenzi na upanuzi wa ufalme wako katika jina la Yesu. Wa baraka kwa kanisa, wakawe baraka kwa jamii inayozunguka, wa baraka Baba Mtakatifu, hata kwa taifa letu. Naomba ulinzi wazunguke, wigo wa moto wazunguke pande zote katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, iwahifadhi, iwalinde, iwatunze na kila silaha itakayoinuka juu yao. Malaika zako wenye panga za moto wakazivunje kuta zote za mishale yenye moto inayotoka kwa ile adui, kwa jina la Yesu aliye hai. Wafunikwe, wafichwe katika mbawa zako kiroho na kimwili, na kila litakayeinuka kinyume chao. Bwana, wametangaza vita na wewe uliye juu utapiga vita badala yao, na kwa ajili yao utajibu mashambulizi. Wape kuchanua, wape kustawi kwa utukufu wako Mungu. Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu kwa mama mzuri katika nyumba na ndoa yake. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mwanaume huyu kwa baba mzuri, baba mwema katika nyumba yake na ndoa yake. Ibariki na kuliponya Bwana kanisa la Galilaya, bariki na kuiponya huduma ya mchungaji Faraja, kwa kuwa sasa Mungu wetu na Baba yetu aliye juu umekwenda kumsaidia na umeenda kumpa mume. Jitukuze katikati ya maisha yao. Daudi mtumishi wako anasema, nilikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki Baba Mtakatifu akihangaika, wala watoto wake wakiomba mikate barabarani. Utafanya hivyo sawa sawa na hali yako. Tunawaachilia mikononi mwako, hali tumewanyunyizia na kuwafunika kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa mwili na wa roho, toka utosi wa vichwa hata nyayo za miguu yao, kwenye nyama na damu, mifupa na mishipa yake, katika jina la Yesu. Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.